Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokueleza kwamba siku mbili baada ya kurejea kwa msanii Wastara Juma kutoka kwenye matibabu nchini India katika hospitali ya Saifee jijini Mumbai, leo tumeamua kufanya tena Mpaka Home Season 2 ili tuweze kujua sasa kwamba hali kule ilikuwaje India. Kumbuka tumesha kufanya mahojiano haya ya Mpaka Home na Wastara, na hii ni season 2 ya Mpaka Home na Wastara. Tutajua mambo mengi mbalimbali ikiwemo matibabu yalivyokuwa. Naitwa Brighton Masalu, yule yule mwana Mpaka Home, yule yule rafiki yako. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Christopher Stambuli, the big director. Na mtunagonga tuweze kukaribisha ndani tuone kama ni kweli, maana tayari Wastara amesharuhusu na tumesharuhusiwa kutoka pale kutoka kwa mlinzi. Naam, tunaendelea. Mtazamaji wa Global TV Online, wala usijali, tumesha kuzoea kupata mambo mbalimbali haya kulapsha lapsha hivi maneno mabaya mabaya, wala usijali. Hii ndio maana Mpaka Home hatuwapigi simu, maki watajipanga wasanii hawa. Watajipanga ili weke mazingira sawa, sisi tunavamia tu. Naam, naam, habari brother.
Nzuri, vipi?
Sawa, mzee kwako?
Ah, mbona mmetushikiza jamani?
Oh, yeah, of course hii ni Mpaka Home ya Global TV. Yes, yeah, naam.
Ah, unajua Star ametoka safari na toka amekuja, mna waandishi wanakuja wengi, wageni wengi na anahitaji kupumzika. Kama sasa hivi katoka kumeza dawa na nyinyi mnakuja saa hizi, yuko na familia, zungumza. Sasa bora hata mngekuwa mmepiga hata simu basi.
Mpaka Home ni kipindi cha kuvamia majumbani mwa watu maarufu, kwa hiyo hatuwezi kupiga simu, lakini pia ndio maana tukaomba sana dakika chache sana za kuzungumza naye. Watazamaji wetu wataka waone Wastara hivi baada ya kutoka nchini India kwa matibabu hivi kwa sasa anakuwaje, yani ratiba yake ya kumeza dawa ikoje, yani ndio maana kuvamia sisi wana Mpaka Home.
Sasa bora angekuwa mzima, unasema labda yuko katika happy hata kukaa kuongea na yuko katika yani kupokea wageni au kupokea waandishi. Sasa hivi jinsi alivyo na kama mnavyojua katoka India kafanya operation, ameza madawa toka jana hivi, wageni nini. Na sasa hizi muda
Wana Mpaka Home wanataka wajue tu kwamba yukoje. Tafadhali naomba turuhusu tufanye mazungumzo kama yupo, tafadhali. Wana Mpaka Home wajue Wastara, yani kwa sasa hivi ratiba yake ikoje, ikiwemo ya kumeza dawa na nini. Yani tunafanya kwa ajili ya wana Mpaka Home, tafadhali.
Ah, okay, haina shida, lakini ndio hivyo muelewe kwamba ah, okay.
We are very sorry for this. More than sorry.
No problem.
Mtazamaji wa Global TV Online, tayari kabisa tunaingia ndani kwa ajili ya kufanya mahojiano haya maalum na Wastara ya Mpaka Home. Hii ni season 2. Kumbuka tumeshakufanya naye mara ya kwanza kwa sababu hii ni maalum baada ya kutoka nchini India kwa matibabu. Tafadhali karibu. Hii ni Global TV Online and we are back. Unajua macho ya watu wengi wanataka kujua hivi, okay, ametoka India sasa unajua ikoje sasa, labda wengi wanadhani labda muda mwingi sana anatumia kulala muda mrefu, kumbe wakati mwingine anapata nafasi ya kukaa kama hivi na familia. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kuvamia hivi ili kuweza kujua tu kwamba yuko katika mazingira gani nyakati za usiku, hasa anapokuwa nyumbani. Wa Tanzania wakati uko kwenye ndege sasa unaelekea nchini India kwa matibabu baada ya kuagwa pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Hali mle ndani ya ndege ilikuwaje? Pengine ulikuwa na watu wa namna gani, au pengine ulikuwa katika hali ya kuumwa kabisa kujitambua, ama angalau ulikuwa katika hali ya kawaida mpaka unafika nchini India?
Yaani mi kama nilivyoondoka, sikuondoka kwamba nilikuwa mzima, niliondoka naumwa. Na uzuri kwamba niliondoka nikiwa na kila kitu, yani kwamba ndege ninayosafiri nayo au watu ninaosafiri nao, nilikuwa safiri nao wanajua naondoka na mgonjwa. Ina maana lolote litakalotokea tayari walikuwa attention. Kwa hiyo hata na mimi wakati nipo kwamba tayari chochote kikitokea sawa.
Swali langu limetokana kwa sababu kuna maneno ambayo unajua kwamba Wastara alipokuwa ndani ya ndege alikuwa yuko kwenye mipira maalum ya kujisaidia. Yaani unajua watu yani waliweka mazingira ambayo nani, ndio maana nikauliza zaidi angalau wewe ndio uweze kubainisha ukweli kwamba unajua hata kwenye ndege alikuwa katika mipira kwa kwanza haja ndogo kubwa, yani alikuwa katika mazingira. Kwa hiyo wakatengeneza image, yani ulikuwa katika yani wanasema yani within a coma, yani ulikuwa katika hali ya coma, yani kwamba labda ndio maana nikasema hili swali pengine labda wewe uweze kufafanua vizuri kwa Tanzania zaidi.
Kwanza niseme ningekuwa kwenye hali hiyo hata nisingeweza kurudi haraka, kwa sababu mtu akiwa amefikia hatua ya koma inakuwa kidogo hali ni mbaya, huwezi kurudishwa haraka namna hii. Ni lazima kwanza ukae zaidi hata ya miezi 6. Lakini sikuwa na hali hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa hata ukinipa gongo moja hivi nilikuwa na uwezo wa kujikaza, naweza kutembea mwenyewe hivyo, na nilikuwa hivyo naweza kama hivyo kwenda ubalozini na sehemu nyingine nilikuwa najikaza, natumia fimbo moja naenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sikuwa mgonjwa wa hivyo sana kama mtu ambaye nilikuwa nimeoza kabisa, yani hapana.
Una labda kama kuna picha yote ile ya pale Saifee Hospital pale jijini Mumbai tuwaonyeshe.
Mtazamaji wa Global TV Online, kwa udhamini mkubwa wa Vodacom ambao wamekuja na kampeni mpya kabisa ya Super. Baadaye kidogo nitaelezea hiyo Super ni kwaje, lakini ukipiga nyota 149 01 alama ya reli utajiunga na utakuwa super kabisa kuanzia hapo. Na baadaye pia nafikiri nitaelezea vizuri zaidi nini maana ya programu hii mpya. Naam, kwa hiyo hizi ndizo nyaraka maalum ambazo zinaonyesha kwamba ulikuwa katika hospitali ya Saifee. Mtazamaji wa Global TV Online, hii ndio hospitali aliyokuwa amelazwa msanii Wastara kwa ajili ya matibabu ambao wote tunafahamu alikwenda kule. Inaitwa Saifee Hospital, iko jijini Mumbai nchini India. Kwa hiyo maneno yale ya kwamba Wastara alikuwa Kenya nini, nilisha kusema huko nyuma. Unajua kama huna uhakika na jambo usiliseme. Hapa ndio kwa ukubwa unaweza kuiona hospitali yenyewe jinsi ilivyo. Ni hospitali kubwa kweli kweli, ni ya kimataifa, na kama unavyoona mazingira yake yanaonyesha kabisa namna ambavyo inaweza ikaonekana. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo naona kwamba Wastara alikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya kimatibabu ambayo ni serious zaidi. Lakini pia kwa nyuma huku napo pia kama ilivyoonyesha kuna majina pia, kuonyesha kwamba ni kweli Wastara alikuwa katika matibabu hayo. Tofauti na watu ambao wamekuwa wameweka maneno ambayo hata hasaidii. Badala ya kuweka maombi kwa mtu atoke salama, wanaweza kuwa na maneno ambayo wakati mwingine hayasaidii na wala hayana tija katika jamii. Naam. Okay. Wastara bwana, maneno ya Tanzania mimi nafikiri ya baadhi ya watu, of course sio wa Tanzania, ni baadhi ya watu ambao wakati mwingine yapo. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuombe pia na kusihi kwamba ni ya kupita, ya kupita ya
Dharau. Mi of course nishadharau. Unajua ukishadharau unaishi kwa amani sana.
sio.
Toka siku ya mwanzo nimesema vibaya, mimi nimeona. Sijaacha kusema na Mungu. Na sitaacha. Na sitaacha kuanguka chini ya sigida mimi kulia na Mungu. Hilo yani wajue wanaonisema vibaya. Kwa naamini kama kweli mimi nimefanya basi mimi nitalipwa hapa. Na kama wanazungumza kwa nafsi zao bila kujua ukweli kutoka kwangu, basi Mwenyezi Mungu atawalipa.
Vodacom ndio wazazi wakuu wa kipindi cha Mpaka Home, na haya ni mahojiano maalum kabisa ya kipindi cha Mpaka Home Season 2 kwa Wastara, na wakati tunaelekea mwisho kabisa, lakini kuna mambo ambayo kidogo pia tuweke wazi. Kwa hiyo kwa kifupi sana, pengine mazingira sasa ya kimatibabu, tuko pale umelazwa, kuingia mpaka kwenye theater na nini, mazingira, unajua wana hamu ya kujua wewe uko kwa nchini India.
Yaani niseme tunaposema matibabu, hususan kwanza matibabu ambayo mimi nayachukia sana mambo ya surgery. Nayachukia kwa sababu gani? Kwa sababu unaingia kwenye
Unaweza usielewe surgery, upasuaji, yani matibabu ya upasuaji.
chumba cha operation.
Yeah, yes.
Unaingia kwenye operation. Mimi nimeingia kwenye chumba cha operation karibu mara 4, niseme hivyo. Kwanza nimeingia kwa ajili ya mguu. Na baada ya siku 2 nikaingia tena baada ya tumbo kuvimba. Ya, tumbo lilivimba kwa sababu dawa nilizokuwa nakunywa kuzileta tatizo.
Kumbe awamu hii tumeingia surgery mara 4. Yaani awamu umeenda hii.
Yeah, lakini sio kwamba nimefanyiwa mara 4, hapana, sikufanyiwa mara 4.
Oh, yeah, okay.
Yeah, sikufanyiwa operation mara 4, lakini niliingia kwa sababu hiyo kwa ajili ya kuangalia tumbo kuna tatizo gani. Niliingia kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kufanyia operation ya uvimbe ambao nilikwambia upo na ulikuwepo muda mrefu, lakini ulikuwa unakuja na kupotea, unakuja na kupotea, lakini baadaye ikabidi ufanyiwe upasuaji. Na nikaja nikaingia tena kwa ajili ya kuangalia tatizo ambalo yani walikuwa wanalitafuta, wanatafuta kutokea njia ya mdomoni na njia ya haja kubwa ili walione liko wapi. Kwa hiyo walikuwa wanatumia njia mbili zote kulitafuta hilo tatizo. Nafikiri wenyewe wataalamu wanajua njia gani wanatumia. Yani ni lazima uingie chumba cha upasuaji. Nikizungumzia matibabu ya India, ni hicho ndio kitu ambacho nakichukia. Yani sikipendi kokote nikitibiwa, sipendagi kuingia chumba cha upasuaji.
Kwa hiyo kwa hapa una tayari tayari kuna ulifanya kwenye mguu matibabu na pia kusikana pia na kwenye utumbo pamoja na
Kwenye utumbo sikufanyia operation.
wali kagua tu kama ulivyosema.
Walikaugua tu na tatizo lilikuwepo kweli na niko kwenye tiba.
Yeah.
Ya, na kichwa pia walikagua na niko kwenye tiba. Na operation ambayo niliofanyiwa ukitofautisha na mguu ni karibu na sehemu ya haja kubwa ambayo ni uvimbe ambao ulikuwa ndio unaokula damu.
Na mguu ni
Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naongea kwenye interview, damu inanikauka, inapungua sana.
Oh, okay.
Kwa ule uvimbe ulikuwa unanyonya damu. Yaani ili ukue ulikuwa lazima unywe damu sana.
Ndio okay, kwa lazima
Ya, lazima unywe damu sana. Kwa hiyo sasa mimi hata nilipokuwa nikienda chooni damu ilikuwa inanitoka nyingi sana.
Umeelewa? Lakini nilikuwa sielewi kwa nini damu ilikuwa inatoka nyingi sana, lakini ni ile ule uvimbe ulikuwa unasababisha hilo tatizo. Lakini
Kwenye tumbo kuna tatizo ambalo pengine lilikuwa pale hasa kule, kuna uvimbe kwa ni uvimbe kwenye tumbo ilikuwa ni nini? Kwenye utumbo ilikuwa ni kwenye nini?
kwenye utumbo tatizo ilikuwa ni dawa.
Ile
Dawa wakati mimi na niko hapa nimeanza maumivu yale ya mgongo na mguu. Kuna dawa za maumivu ambazo nilikuwa nakula toka zamani sana wakati nimepata ajali. Zile dawa za maumivu nikaziacha baadaye baada ya kuwa niko sawa. Sasa alipokuja kurudia tena maumivu mwaka jana, maumivu yalikuwa makali, kwa hiyo mimi nikawa nakula zile dawa tena. Nakula moja asubuhi, moja mchana, moja jioni. Kwa kila siku maumivu yakawa yanazidi. Maumivu yalipokuwa yanazidi nikaanza dawa, nikawa nakula mbili mchana, mbili jioni, mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni. Nikawa nazidisha dozi kila siku. Baadaye masaa sasa yakawa labda nikikaa baada ya masaa 8, nilikuwa nakaa baada ya masaa 8. Yale masaa 8 yakawa hayafiki, zile dawa zinaisha nguvu.
Yanakuwa mangapi?
Yanaweza yakafika masaa 5 dawa zimeisha nguvu. Kwa hiyo nakula tena.
Maumivu yanaanza mwanzo.
Maumivu yanaanza nakula tena.
Ili kuwa maumivu.
Mwisho wa siku mpaka ikawa ile dawa inakaa masaa 3. Nimemeza labda na vidonge viwili. Masaa 3 dawa imeisha nguvu. Kwa hiyo nakula tena. Kwa hiyo najikuta ndani ya masaa 12 yani mpaka ifike jioni, nimekula labda vidonge 8. Umeelewa vizuri? Ikaenda mpaka nikawa sasa nimebadilisha. Ili naona sitaki, ili nisirudie dawa, nakula vidonge 10 kwa pamoja asubuhi.
Ile maumivu yakata kwa muda mrefu.
Yaani hiyo ni true story, maumivu yakate muda mrefu. Kwa hiyo nikila vidonge 10 naweza nikakaa mpaka saa 12 jioni sisikii maumivu. Ili nilale sasa vizuri au nishinde vizuri, nakula tena vidonge 10. Nikila tena vidonge 10, kwa hiyo nitashinda vizuri. Baadaye matatizo yanakuja yale ya kichwa sasa. Umeelewa? Kichwa kinaweza kikauma hivyo usioni nini. Lakini maumivu ya mguu, ya mgongo kidogo yanakuwa yametulia. Kwa kama hata kama nisipolala lakini nakuwa yale maumivu mengine sisikii. Si umeelewa vizuri? Kwa baadaye sasa ikaenda yani mimi ananichanganyia tu, mara na maumivu haya, mara maumivu haya. Yaani unajua vurugu. Yaani kiasi kwamba mimi mwenyewe nikashindwa sasa kujizuia kwa kitu chochote. Imebidi ndo mpaka imefikia tu kusema sasa. Kwa sababu nikajaribu kufight kwa njia zote ambazo nazozijua ili angalau niweze kupata pesa nirudi hospitali mwenyewe, lakini nikashindwa. Na huku pia nikawa na hofu na zile dawa ambazo nimezitumia karibu mwaka mzima non stop. Manake nimekula karibu miezi 10.
Yeah.
Ya, manake nimeanza toka mwezi wa ngapi? Nakumbuka toka mwezi wa pili mwaka jana, kabla sijasafiri kwenda Sweden. Mpaka nimesafiri kwenda Sweden, mpaka nimerudi, yani mimi naendelea kuzila zile dawa.
Okay.
Na nilivyosafiri, nilivyorudi ndo nikawa nimezidisha kabisa dozi. Kwa hiyo sasa hii ndo ikaja ikaniletea ile tatizo. Kwa hiyo baada yao sasa kucheki wakauliza kwa nini, yani ni nini ambacho ulikuwa unakula, kwa nini yani utumbo umeharibika hivi?
Kinasumbua. Yeah, okay.
Yani utumbo umeharibika ni nini? Yani kuna kitu gani ulikuwa unakula? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa labda anakula vitu vya sumu, makokeni au sijui hivyo, yani kuna vitu vingi vinaweza vikaathiri utumbo. Nikamwambia nilikuwa nakula dawa kwa wingi na chakula na nikata appetite.
Unasema tu kweli kwamba dawa ilikuwa inazidisha. Ukaambia ukweli.
Dawa gani? Na uzuri nilikuwa na dawa zile. Basi nikawawekea zile dawa pembeni, wakaziona dawa ngapi, nikawaambia box zima inamaliza. Ha! Box zima? Naambia box zima alafu nameza kwa mara moja. Kwa hiyo kwa siku naambia namaliza hizi box 2. Da! Hii. Akasema aisee, wewe ni hatari. Kwa hiyo ikabidi zile dawa wasiniachishe pale pale. Zile dawa ikabidi watoe tu baadhi ya vidonge niwe na meza na zile dawa nyingine ambazo niliandikiwa huku na kule wakaniongezea baadhi ya dawa. Nikaja sasa nikapewa dozi nyingine mpya kwa ajili ya vidonda vilivyokuwa tumboni, utumbo ulivyotoboka, sehemu nyingine kwa kuna uvimbe kabisa, yani unauona kwenye picha, mapicha picha yapo.
Baadaye tutaona kidogo wakati tunaendelea mwisho wa kipindi hiki. Maana ni kipindi maalum kabisa baada ya kutoka nchini India. Unajua mimi najua watazamaji wetu.
Hivyo yani unajua yani hata hivi ninavyokaa sio kwamba ndio maana nasema mtu anaweza akakuona mzima, lakini mzima tu kwa sababu namshukuru Mungu amenipa yani ule moyo.
Yeah.
Nadhani dunia ingekuwa wanawake wote au binadamu wote wangekuwa na moyo kama wangu, sisi dunia ingekuwaje?
Ni mazungumzo ya Mpaka Home season 2 kwa Wastara. Hii ni sehemu ya pili ya Mpaka Home ambayo tumesha kufanya kwa nyuma na leo tunafanya ambayo ni maalum kabisa baada ya kutoka nchini India. Tukiwa tunaelekea mwisho, kuna dawa ambazo zimetoka nazo pengine nchini India ambazo kwa ajili ya kuendelea kuzimeza na nini, kama kuna uwezekano tunaweza kuziona tafadhali. Unajua, sio mimi, lengo tu ni wale watazamaji wetu wa Global TV Online. Kama kuna madawa ambayo pengine umetoka nayo kule kwa ajili ya
Zipo nyingi tu, zipo nyingi tu.
unaomba ufanye kwa ajili ya watu wa Mpaka Home.
Sasa wazione jamani, kwani hawajui kwamba lazima nitakuwa na dawa? Si lazima nimeze.
Na nataka ni kweli, lakini kuna uhalisia ambao unajua kuna wakati kuna nani bila maneno hayo kwamba Wastara anajifanyisha anaumwa nisingeomba dawa. Unajua nikwambia, nasema kama mwanahabari kuweza kuweka uhalisia kabisa na kweli kwamba Wastara yuko katika hali ambacho anahitaji maombi. Yes. Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokueleza kabisa ni kwamba leo tumekuja kufanya mahojiano maalum tena na Wastara Juma Isa Abeid. Wow. Okay, kwa hizi ndio dawa ambazo sasa una wa mtazamaji wa Global TV Online. Bado kuna mtu bana anasema Wastara anaigiza kweli? Mpaka hapa tunapofikia hapa kwamba Wastara hapo kweli anaigiza. Kwa hiyo hizi ni ndio zinajumuisha sasa yote, yani kuanzia sehemu za kupunguza maumivu, sehemu za operation, lakini pia kichwa, mgongo na nini.
Na ratiba hii hapa nakuonesha kabisa ratiba. Inaonesha dawa. Unameza, ukishamaliza kuna ratiba tena nyingine inafuata. Umeona? Ratiba inakuwa nyingine.
Na mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyoeleza kwamba hii ndio ratiba ya kumeza dawa ambazo amepewa, ambazo nafikiri mmeziona hapo watazamaji, kwa maana ya masaa na nafikiri ni pia ni aina ya dawa pia, kwamba huko aina ya dawa afu huko ni muda, si ndio?
Aina ya dawa, muda, kwa sababu dawa ziko nyingi. Kwa hiyo usipoandikiwa kama hivi ndo unachanganya mambo sasa.
Una
So unaona kama hivi kuna aina ya dawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, kuna 2. Na kuna nyingine hapa aina zimeongezeka kama dawa 6 hivi.
Sasa dawa zote hizi zote zinaishia tumboni kwa mtu, mtazamaji wa Global TV Online.
Ukishamaliza
Yaani zote hizi inatakiwa zimezwe kama ulivyoona box.
na hizi hapa ni kwa ajili ya dressings.
Okay.
Kwa ajili ya nani, watu wanaweza kusema hajafanyiwa operation anatudanganya, mnikome. Mimi sitaki, nimechoka na maneno yenu. Hizi hapa dawa za operation, haya hapa magozi mnayajua, haya hapa. Na hizi hapa mnajua dawa za kupaka kwenye mishono, Hizi. Haya magozi ya kuweka. Hizi hapa mnazijua zote ambao wanajua madaktari hizi hapa. Yako madawa yako mengi, sina haja ya kuonyesha.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mtazamaji wa Global TV Online, na nadhani hili ni sehemu tu ya dawa na zingine bado ziko ndani ama hizi, au hizi ndo
Safisha. Hapana, ziko nyingi sana dawa. Da. Iko begi zima yani, kama haya matano kama sikosei.
la dawa. Eh?
Yaani haya matano au 6 yanafika.
Hatari. Mtazamaji wa Global TV Online, ni kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba tumeamua tufanye hivi, tuje tena kuongea na Wastara ikiwa ni siku mbili baada ya kurejea kutoka nchini India alikokuwa amelazwa kwa matibabu maalum kabisa. Kama ulivyosema, umemsikia mwenyewe kwamba aliondoka nchini kwa tatizo la mguu, lakini pia na mgongo. Kule kuna mambo mengine ambayo yakagundulika, ikiwemo pia na uvimbe sehemu ambayo ameelezea sehemu ya nyuma, lakini pia kukawepo na kitu ambacho ni sumu kwenye tumbo, kwenye utumbo ambacho kutokana na umezaji wa madawa kupitiliza kiwango cha kawaida, yani overdose madawa, kwa maana kutuliza maumivu ya mgongo pamoja na mwili. Kwa hiyo umeona kwamba kuna alienda matatizo fulani mengine yakajitokeza. Kabla sasa Wastara, tukiwa tumemaliza mambo hayo ambayo ni muhimu sana, pengine sasa nataka niingie kwenye mambo mengine madogo sana kwa dakika chache, kwenye mambo yale kule msosi nini, hali ilikuwaje? Maka umezoea chips kwa mangi pale.
Aisee.
Hali ilikuwaje kule kwenye mambo ya pilipili nini ilikuwaje?
Mtihani kwa kweli. Yaani kwanza nikwambia naweza nikawa kwa siku chakula nilichokuwa nakula kinafika hata 200,000.
Wewe kivipi?
Walai tena. Yaani chakula, gharama ya chakula kinafika 200,000.
Toka umeenda.
Alafu sasa ndo nakula vitu vya kwao, ndo hivyo. Alafu nakula kwa diet. Yaani unawekewa kabisa lilebo diet pwi, yaani kwamba wale wanaoleta chakula wanajua kabisa huyu yuko kwenye diet. Kwa hiyo kuna kigari fulani huwa kinapita na vizia natamani kipite kile kigari ukanunua hata biskuti kwa wizi ule. Lakini ndo hivyo sasa huko kwenye matibabu. Yaani tuseme tu kila nchi ina vyakula vyake.
Na ukishazoea, kwa mfano kama hapa tushazoea unakandamiza ugali, samaki, mlenda, nini, yani ukipita kama mimi supu za mapupu nikipita hii njia panda ya kwenda Kigogo, ukikutana na masufuria pale.
Ndio maana nikuuliza kwamba yani mambo uliyoyamisi, mambo ambayo siku ile. Okay, kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Kule ukipita unakutana na sufuria za madengu, nini, bagia, yani vitu ambavyo hujavizoea, umeelewa? Kwa hiyo sasa yani unakuta unakula kitu ambacho hujakizoea, hakikupi ile appetite ya kula. Hata kama uko kwenye diet unakonda mara mbili. Unakonda kwanza uko kwenye diet kwa sababu ya matatizo yako na magonjwa yako, unakuja unakonda kwa sababu unachokula ukielewi, umeshaelewa sio vizuri. Unakonda hata vile vinavyopita nje upati nafasi ya kuvinunua sababu.
yani unajua unazungumza afu mimi napata picha kama vile yani.
Alafu mimi sasa chumba nilicholazwa nje kuna manesi, alafu wanajua kama niko kwenye diet. Kwa hiyo nikitoka tu ukitaka kununua vile vitu, we uko kwenye diet, rudi kwenda kununua kula.
Okay, kwa hiyo yani hamna kuibia.
Hamna kula, yani hamna kuibia.
Lakini umerudi sasa hivi siku mbili vipi, umepiga chips tayari? Chips mayai hizi za kwa mangi pale.
Chips nimeibia kidogo chips.
Ugali fulani hivi.
Kwa kweli nimevunja masharti siku moja, siku moja sio mbaya, nimevunja masharti.
Kuna huko na pia kuna manager ambaye yuko ulikuwa naye. Na hivi naye uliambatana kwenye safari ya kwenda India? Mr. Jucha vipi lakini?
Poa, vipi?
Kwema.
Mbona kwa jina langu?
Nini?
Umeniita nani?
Jukia.
Jucha.
Wakati nafanya mazungumzo mara siku ametoka India, Wastara alimshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa namna ambavyo mheshimiwa alitoa mchango mkubwa kufanikisha kwa namna moja au nyingine matibabu ya kule nchini India. Wewe pia kama meneja wake, Watanzania pia wanataka kusikia neno kuhusiana na mchango wa Mheshimiwa Rais. Karibu.
Mimi naweza nikasema nawashukuru sana kwa msaada ambao alitoa rais na Watanzania, kwa sababu sio rais tu aliyechanga, ni Watanzania karibuni Tanzania nzima ambao walichanga na bado wanaendelea kumpa maombi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wana msaada mkubwa sana kwa Wastara na kwa kwetu pamoja, kwa sababu uzima wa Wastara ndio uzima wa watu wote ambao tunafanya naye kazi pia, na kazi ziendelee na watu wengine na familia kiujumla. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni familia nzima ambayo inamshukuru rais na washukuru na Watanzania wote ambao wamejitoa kwa moyo safi, na kwa sababu wale ndio wameguswa. Unajua mtu ambaye ameguswa, umeelewa? Ndio maana mara nyingi hata watu wanaongea vitu tofauti sio wengi kama wale ambao wanaongea kitu cha maana. Kwa hiyo walioguswa ni wengi, ambao hawajaguswa ni wachache, na huwa hawakosagi. Hata kwenye familia unaweza kuzaa watoto wengi, lakini kuna wengi mnaweza mkaenda sawa, lakini akatokea mmoja au wawili msiende sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vipo katika maisha. Kwa hiyo tunazidi kuwashukuru Watanzania, tunazidi kuwaombea pia, Mungu awazidishie zaidi na zaidi.
Hivi online tunafanya mambo kwa uhalisia, kwa really. Hii ni miongoni mwa ni baadhi tu ya zile bili ambazo zimetokana na matibabu ya Wastara jijini Mumbai nchini India. Yes.
Nini fee zote, na huku umewekwa jumla ya kiasi ambacho hii hapa ni 598,990 kwa hela ya India. 500,000, 900,000, 598,990. Kwa ukitaka kujua hela ya India ni shilingi ngapi, 1000 ya Tanzania India, 1000 ya India, Tanzania ni 35,000.
Kwa ni rupii, kwa hiyo 1000 ya Tanzania ni rupii ngapi?
1000 ya India, ya rupia ya India 1000, Tanzania ni 35,000. Hii ni ya kitu kinaitwa physiotherapy. Kwa madaktari wanajua. Physiotherapy ni matibabu kwa ajili kwa njia ni mazoezi, lakini matibabu kwa sababu kuna mashine
Mazoezi, au? Huyu ndo anajua vizuri Wastara. Wastara.
Matibabu ya mgongo wanajua
matibabu ya mgongo, lakini matibabu ambayo yanaendana na mazoezi pamoja na dawa na nini. Physiotherapy kwa ajili ndio hii hapa bili yake, si kwa umeelewa? Hizi vingine ziko nyingi.
Watanzania tuwashukuru sana. Watanzania tuwashukuru sana kwa namna ambavyo wamejitoa kwa moyo, namna ambavyo ya kweli. Mtazamaji, hizi ni baadhi tu, ni baadhi tu. Kuna zingine pia ya, kuna zingine pia za hoteli, okay?
Sorry.
Gulf Hotel.
Iko Mumbai.
Okay, kumbe mlifikia, kumbe baada ya kutoka, kumbe mlifikia hotelini kwanza, kwa maana wale ambao mlikuwa ilikuwaje?
Ngapo.
Hospitali walikuwa wanaruhusiwa kulala watu wawili.
Watu wawili. Mwanzo alikuwa
Walibidi tuchukue vyumba viwili kwa
kwa sababu tuliondoka watu wanne, mgonjwa na watu watatu, nesi, dada yake Wastara na mimi. Umeelewa? Kwa tulivyofika hospitali, Wastara akawa anakaa na nesi hospitali kwa ajili ya, kwa sababu nesi ndiye anaweza kuongea nini.
Nesi akakaa sio alikaa siku kama wiki mbili. Maana kwa hiyo kumbuka hapo wawili tuko hotelini. Kwa mnakuwa mna hotelini, umeelewa?
Mtazamaji wa Global TV Online, sasa kufikia hapa tunaelekea mwisho kabisa mwa mazungumzo yetu haya Mpaka Home Season 2 ya nyumbani kwa Wastara. Lakini kabla sijafunga kipindi hiki, nataka nimkabidhi mic Wastara aweze kama na neno lolote ambalo anataka kulizungumza kwa ajili ya Watanzania, yeye mwenyewe aweze kusema, then baada ya hapo tutakuja kufunga kipindi cha Mpaka Home Season 2. Wastara, mimi nikupe nafasi uzungumze sana pengine na Watanzania, nadhani una chochote cha kusema, chochote cha kuweza kueleza. Yeah, wewe mwenyewe unajua utasema nini. Tafadhali karibu.
Nafikiri mimi nimeongea mengi sana toka nimefika, sina zaidi ya kuongea. Kikubwa ni kwamba watu wachache wasiondoe uaminifu wangu kwao. Na nafikiri mtu yeyote mwenye nia mbaya asiharibu jina langu kwa kipindi hichi ambacho mimi na matatizo. Naamini wao wamejenga imani na mimi, ndio maana wameweza kunisaidia. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani na mimi, waendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo ambayo wameionyesha, wasijaribu kunitoa au kutoa imani zao kwa ajili tu ya maneno ya watu. Na wasi sana sana Watanzania, hususan mashabiki wangu na wale wenye upendo na mimi, wasibadilike kwa chochote. Hilo tu nawasihi. Hakuna atakayesema ukweli zaidi ya kwangu mimi mwenyewe. Mkweli ni mimi mwenyewe, lakini hakuna mwingine yote anaweza kunyanyua mdomo wake kunisemea mimi ukweli, hakuna. Na kingine ni washukuru viongozi wangu wote ambao walikuwa pamoja na mimi toka mwanzo wa matatizo yangu mpaka mwisho. Viongozi wangu wa sanaa, Kaftani ambaye nilikuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa matatizo, pamoja na watu wote wa media ambao nilikuwa nao mwanzo mpaka mwisho wa matatizo yangu, maanake bila wao hakuna mtu ambaye angejua mimi naumwa. Wa kwanza ambao mlikuwa nyinyi Global, alikuwa dada alikuwa
Hamida.
no Wistemo, nilikuwa naye Wistemo mwanzo mpaka mwisho, aliweza kudili naye katika kipindi chake.
Oh, stay, yes.
Kwa hiyo Mungu amzidishie, na media zote ambazo ziliweza kushirikiana na mimi, Shila Wadu na wengine wengi tu. Kwa hiyo pia nimshukuru waziri wangu wa sanaa Mwakyembe, niwashukuru watu wa bodi ya filamu, niwashukuru BASATA, niwashukuru na wengine wengi pamoja na viongozi wote ambao walioshirikiana na mimi hata kwa kuwasiliana kwa simu tu. Pia nimshukuru rais wangu Mheshimiwa Magufuli kwa upendo wake na kujali wananchi wake, hususan mimi ambaye aliweza kushika hata simu yake kuinua na kunipigia. Huo ni upendo wa hali ya juu ambaye mimi mwenyewe nimejihisi ni mwenye bahati. Na pangine hili pangine limeleta chuki kubwa sana na maneno mengi sana yamezidi baada ya kushika simu na kunipigia mimi. Lakini namwambia tu rais wangu, mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Yaani hapo tu inaonesha Wastara ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo asife moyo. Ikiwezekana tu ule msemo wake wa hapa kazi tu, basi katika hizo kazi zilizopo huko angalie nafasi ya kunichomeka, kwa sababu naamini yani ninafanana na hapa kazi tu, ndio maana mawe yamekuwa mengi sana yanarushwa kwangu. Lakini mimi siogopi, kwa sababu naamini siku zote ukitaka kupambana lazima ukubali kukutana na vikwazo. Kwa hiyo hivi ni vikwazo tu ambavyo mimi navikutana navyo, lakini nakushukuru sana mheshimiwa kwa nguvu zako, kwa upendo wako na kwa moyo wako ambao bado unaoendelea kuonyesha. Mimi naendelea kukutia moyo na nazidisha mapenzi makubwa sana, naendelea kukutia nguvu. Mungu akujalie uendelee kupambana na nchi yetu hii, uendelee kuisimamia na kuishika kwa nguvu zote. Na nawaombea Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awazidishie nchi yetu, bado ina imani, ina amani pia. Tukitaka kujua sisi tuna amani, tutembee jamani, tuone nchi za wenzetu. Tanzania tuna amani. Mtu hata kwenda kununua maji dukani unaogopa. Tanzania unapanda daladala, unakula vizuri, hakuna anayekuuliza. Tuna amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tuombe na kusali, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu hii nchi aendelee kuibariki iwe na amani, aendelee kutupa viongozi ambao wenye moyo na upendo na sisi, kutuongoza katika uongozi ambao usiokuwa na vita, usiokuwa na ugomvi, usiokuwa na ushawishi na uchonganishi kama huu ambao tunaendelea kuwa nao. Kwa hiyo ni hayo niseme, Watanzania nawapenda sana.
Mungu awabariki watu wa media wote, nawapenda sana. Sina mengine zaidi ya hayo. Naendelea kuwaombea Mungu na nyie endelee kuniombea Mungu nisimame kesho na kesho kutwa nije kurudi tena niwape burudani nyingi nyingi zaidi. Asanteni sana.
Hawa jamaa bwana hawajawahi kushindwa na kuishiwa sera. Sasa wamekuja na sera nyingine kabisa ya kuwa super kupitia Vodacom. Kwa hiyo ukitembea nyota 149 01 alama ya reli utapata kampeni yao mpya kabisa ya kuwa super. Na hawa ndio wadhamini wakubwa kabisa wa kipindi cha Mpaka Home. Na hapa tunafikia mwisho kabisa mazungumzo haya maalum. Ni Mpaka Home Season 2 nyumbani kwa msanii Wastara Juma Isa Abedi ambaye siku mbili tayari ametoka nchini India kwa ajili ya matibabu. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima anaitwa Christopher Stambuli, naitwa Brighton Masalu, yule yule mwana Mpaka Home. Mimi na wewe tutafika mbali. Karibu. Na hii ni Global TV Online.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.